Hivi unaweza ukashangaa, yani inakuwaje siku naamka afu siku naamka unakuta nje hakupo.
Hapo ndio utakapokuwa unahangaika kupatafuta nje sasa.
Yani unaamka unakuta nje hakupo.
Nje hapo. Eh, na hapo ndipo ufahamu wa binadamu ulipokuwa na kikomo chake.
Eh, yani inakuwaje? Mm. Mm.
Yaani fikra zinapokuwa zinafika mwisho. Ni sawa tunapozungumza maktaba inakuwa imeungua sasa.
Ah, eh.
Kwa hiyo hatuwezi kupata chochote.
Sasa eh.
Maanake ukomo wa fikra unapogota hakuna lolote.
Mm. Mm. Yeah, sure.
Ni sawa na maelezo yako ulioniambia, unaamka asubuhi halafu
Yaani unaamka siku unaamka unakuta nje hakupo.
yes.
Yeah.
Kwa hiyo maanake fikra zimefika mwisho.
Fikra zimefika mwisho.
Yaani ni sawa kwa wale wawindaji, najua mbwa anapoanza kupoteza uwezo wake wa kunusa harufu, basi ndo dalili anayoelekea kufa.
Mm. Mm. Yeah.
Maanake hawezi kuona hatari yoyote. Kwa hiyo
Umezungumza kuhusiana na kwamba fikra ndo zinakuwa
zimefika kikomo.
mwisho, kikomo.
Yes. Yeah.
Yeah. Na hisi hiyo viongozi wa Kiafrika kama wote fikra zao zimefika ukomo.
Wapo viongozi wenye challenges barani Afrika na wanatajwa kwa majina kwamba wanajibebea sifa na turufu mbalimbali.
Mm. Kama nani? Kama nani?
Kwa sasa ukiingia, yes, ukiingia kwenye mitandao na sasa hivi kwa sababu jua dunia iko kwenye nini?
Walio hai kweli? Nani kama nani? Mm. Mm.
Iko kwenye kiganja.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza kuhusiana na kushirikiana na jamii tofauti tofauti.
Mhm.
Kule magharibi mwa Afrika tunazungumzia Burkina Faso, kuna bwana mdogo Bwana Traore anatajwa kwenye uga mbalimbali wa kisiasa na siasa zake zinaonekana kuvutia Afrika kwa sababu anaonekana misimamo yake iko imenawiri kwa upande wa Afrika.
Ah. Ila mimi mgumu sana kuamini mtu. Yule kijana simwamini amini.
Hutaki kumwamini kabisa.
Yule kijana simwamini amini.
Na,
Unajua kuna muda anafikiri kwamba yeye jamaa kama ni mtaalamu fulani wa kutengeneza propaganda. Nahisi hivyo. Kwa nini nahisi hivyo? Kwa sababu safari zake za kwenda Urusi zimekuwa nyingi. Nikisema hivyo kwamba unaweza kawa nakutana na mtu ambaye ni kiongozi maridadi na amefanya kazi na sifa kubwa sana wakati akiwa kwa sababu bado ni jasusi, wakati akiwa jasusi kwenye kikosi kwenye taasisi ya KGB kipindi kile cha upande wa Soviets, ndio?
KGB, USSR hiyo.
Yeah. Sasa unajua ukiwa karibu na mtu ambaye ana ranki za juu sana kwenye masuala ya ujasusi, nafikiri unatengenezewa hata kutengeneza mtu aseme kwamba kutengeneza propaganda inakuwa ni rahisi sana. Anyway, wanaoamini, lakini mimi siamini sana viongozi wa Kiafrika hadi pale ambapo nataka kuona.
Waendelee kuamini, au sio?
Mimi nataka kuona kwamba okay, that's true.
Na una Neli, unajua
Mfano kama nani, mimi hata nani mimi na shangaga tu kwamba ni wazungu ambao walitumia propaganda. Usije ukaniaminisha kwamba jamaa alikuwa poa.
nani?
Mandela alikuwa mieyusho. Kuna sifa ambazo anapewa ambazo si
Hakustahili.
yeah. Mimi unaweza ukaniambia labda, ukiniambia labda kina Nyerere kwa sababu unaona video zake, yani unaona hotuba zake, si ndio? Unajua kwamba huyu jamaa alikuwa na dhamira hii. Kama Nyerere alivyokuwa anavizungumza ndio vinavyotokea hapa nao. Ila sitaki kwenda huko. Ndio vinavyotokea. Hey, tayari. Haya, sasa unajua tunaendelea hiki kijio chetu.
Yeah.
Wewe tunaendelea, si ndio? Wewe endelea kuzungumza, uniendelee kunijibu hapo, mimi nitakuwa nakusikia kuhusiana na issue ya Nyerere.
Yeah. Haina noma.
Lakini kidogo ambayo nilianza tena kumwamini ni baada ya Mugabe alivyokuwa anaenda kwenye mikutano, anaanza kuongea kwamba viongozi wa Kiafrika wanakubaliana kwenye vikao kama vya AU, wanakubaliana hiki, tunaenda hivi, lakini wakisharudi kwenye nchi zao wanabadilika. Hadi baadaye akawa anasema kwamba na kuna video yake moja hivi alienda aliwagomea Uingereza kule, akasemaje kwamba Zimbabwe sio koloni la nini? La sio koloni la Uingereza.
Ujue Neli, umeongea vizuri katika soga zetu hizi za kahawa kama kawaida yetu ambapo huwa tunakutana tunapiga piga story. Mimi binafsi naamini Mandela ni miongoni mwa viongozi bora kupata kutokea barani Afrika. Ukimrank naona baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anabaki kuwa namba moja, lakini nambari mbili binafsi naweza nikamrank Yeye Mandela kama miongoni mwa viongozi shupavu. Unajua kufungwa gerezani kwa miaka mingi katika gereza
Tunakula zetu na mshikaki hapa. Kameramani chukua, tunaendelea.
Loden pale baada ya yes, taratibu unaona, baada ya kuwekwa kwa muda mrefu unategemea kwamba anapotoka mitazamo inabadilika.
Chukua hapo mshikaki tunaendelea kula.
Neli ukiwekwa ndani kwa miaka 10 bila kutoka, unaporudi utakuta jamii mitazamo imebadilika, haiwezi kuwa na mitazamo ile uliyoingia nayo ndani. Kwa hiyo naye aliporudi akawa shaped na mitazamo ambayo aliikuta, na kitu ambacho kimempa pia umaarufu na nguvu kubwa duniani ni baada ya yeye kupata uongozi, kwanza akaongoza kwa timu moja, lakini pia hakutaka kulipa kisasi. Ni baba wa ustahimilivu, ni baba wa tunda la haki. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna taswira au picha fulani ambayo ameijenga ambayo imebakia kuwa kielelezo kilicho chema. Kwa hiyo cha kwanza ni alipotoka huwezi kuendelea na harakati katika muundo ule ule uliokuwepo mwanzo. Kwa harakati zilibadilika kulingana na mazingira. Lakini ukirudi kwa baba wa taifa, yeye kwa sababu hakuwahi kuwekwa ndani, na hata katika kesi yake ile maarufu baada ya kuandika makala yake juu ya serikali ya kikoloni, bado alibaki alishtakiwa, lakini akalipa kile ambacho kwa kinastahiki, basi akabaki kuwa huru. Aliendelea kupambana na nguvu kubwa, baada ya kupata uhuru aliendelea kuhakikisha anaunganisha bara zima la Afrika kwa kuhakikisha wale ambao wajikomboa basi wanakomboleka na kukaa vizuri, na akaweka nchi yetu pia sehemu kwa mfano ukifika Dodoma kuna eneo pale Kongwa, yes, kuna kambi pale zilikuwepo.
Kongo
Ukienda Dodoma, nani, ukienda Morogoro, maeneo ya Mazimbu kulikuwa kuna kambi, vituo mbalimbali ambao walikuwa wanakuja na wahifadhi wale wapigania uhuru katika nchi zao. Kwa hiyo imembakia kuwa hicho kielelezo sawa. Lakini kumekuja na viongozi wengine kama kina Muammar Gaddafi, alikuwa na ndoto nzuri ya kuunganisha Afrika ambayo ilianza miaka hiyo zama za kina Nyerere pamoja na Kwame Nkrumah.
ya kuunganisha Afrika. Nafikiri ndo ambacho kitu ambacho kilimtoa. Ndo
Kwa walikuwa na hiyo ndoto lakini ikashindikana.
Kuwa na currency moja, kuwa na shilingi moja, si ndio?
Yes, kuwa na shilingi moja lakini kuwa na muunganiko wa pamoja.
Kuwa na muunganiko wa pamoja ambao uko sawa, ambao sio kama sasa hivi mnaosema oh, umoja wa Afrika umefanya nini na nini, wakati yani wakimaliza huko hivyo.
Yes,
Sasa kuna kitu kimoja hivi, kitu ambacho mimi najiuliza na kila mtu anaweza kana anajiuliza.
ndio.
Inakuwaje yani, mfano eti unaingia Kenya, yani wewe Mtanzania ila unaingia Kenya, unaingia na nani? Unaingia na passport. Au unatoka Uganda unaingia Tanzania na passport. Lakini ukitaka kuangalia taarifa za kwenye passport na kitambulisho chako cha taifa ni zile zile. Mmenielewa? Alafu ukiangalia na hiki kitu nani alishakizungumza. Sijui kwa nini hawamsikii huyu mzee Museveni. Inakuwaje alizungumza tena kama mwaka juzi mwaka jana. Yaani inakuwaje sisi wa Afrika ndio tayari na makabila yetu yanaingiliana, si ndio? Sasa huu Afrika Mashariki hapa. Afu watu waambiwe waingie na passport. Umeelewa?
Ni sehemu ya utaratibu tu wa kawaida, lakini sasa hivi katika hii ya Afrika Mashariki tunahusiana kwenye mambo mengi, ikiwemo eneo la kiuchumi, eneo la kibiashara, tunahusiana kwenye vitu vingi ambayo imerahisisha sana na tunakwenda soko pamoja na vitu vingine vingi.
Sijui kwa nini, eh? Si utaratibu kwa. Omari.
Kwa hiyo kwangu mimi tumepiga hatua kubwa sana na unapaswa kusifu ama kupongeza viongozi ambao wamefanikiwa. Tuliwahi kuwa na muungano ama muundo wa Afrika Mashariki na baadaye ulisambaratika kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Yes, sasa tulipokuja katika muundo mpya kwa sasa naweza kasema tumepiga hatua kubwa sana kwenye hivi ambavyo vinatokea. Kwa lazima pia tupongeze viongozi kwenye kile ambacho wamekuwa wanakifanya hatua kwa hatua. Kwenye kitu kizuri huwa kikosi kuna changamoto ambazo zinaweza kujadilika na kufikia tamati.
Kuna kitu mimi ningependekeza. Bora tu tununue vitambulisho vya taifa, NIDA. Kama kuingia Kenya, kuingia Uganda. Kwa hizi nchi ambazo tunaona kwamba hazina matatizo makubwa. Pamoja na Rwanda, kidogo na Burundi. Ila kwa Kongo kule wao wenzetu tungewapa utaratibu kidogo wa kufanyaje? Wa kuweza kuingia. Na wenzetu wa Sudani waweze kupewa utaratibu kidogo kwa sababu yao ya kuingia kutokana na maeneo yao kwamba bado hayako Hayako stable kwenye upande wa usalama. That's something about it. Ila sasa kitu kinachonishangaza ni kuona namna gani viongozi kila siku kunakuwa kuna matamko. Oh, hawa bidhaa zao hawa tusinunue, au hawa sijui zinabidi zipewe utaratibu kuna ukanda wa Afrika Mashariki. Nafikiri siku moja viongozi ambao wanakuwa, ili tuweze kuharakisha maendeleo ya haraka kwa upande wa Afrika Mashariki, kwa sababu tayari tunazungumza lugha moja, tunaingilia, yani tuna watu wanaoa Uganda, watu wanaoa Kenya, watu wanaoa Tanzania. Tunaona, nafikiri kuna muda sasa ifike hivi vikundi vidogo ambavyo vinakuwa vina maslahi haya kutengeneza hii mipaka mipaka kwamba watu waendelee kunini, nafikiri ingeondoka. Anyway, tuachane na haya.
Yes.
Trump and Putin. Jana nimemsikia Putin nani Trump akisema kwamba alishindwa kumpigia Trump simu pale kwenye kikao ambacho kinaendelea, kilichokuwa kinaendelea, alishindwa kumpigia simu mbele ya wale viongozi wengine wa Umoja wa Ulaya pamoja na Zelensky, kumpigia simu kuhusiana na sana, alimpigia baadaye, asema kwamba angeona kama kuto kumvunjia heshima kumweka kwenye simu kwamba hivi na hivi na hivi na hivi.
Shida kumpigia Putin.
Trump anaonekana kwamba anampenda sana Putin. Je, ni kwa sababu ya ikisemekana zile story kwamba alimsaidia uchaguzi ule uliomuingiza ile term ya kwanza? Na hata ukiona hizi picha ile kukutana Alaska, unamuona Putin ni mtu nani, unamuona Trump ni mtu mwenye furaha sana vile ambavyo amenani. Na hii kauli ya jana kusema kwamba ameshindwa kumpigia, ni kama oh, sisi tuna kikao hapa, si ndio? Si unajua si kawaida. Bwana tuna kikao hapa, vipi unaweza kuzungumzia? Ila Trump yeye alimpigia kivyake peke yake.
Unajua kwanza ni aina ya viongozi wawili wenye misimamo na mitazamo inayokaribiana. Kwa hiyo na hata katika lugha adhimu na aushi ya Kiswahili nasema ndege wanaofanana wanaruka pamoja, au sio? Ukiangalia misimamo ya Trump na ukiangalia misimamo ya Putin inakaribiana kama sio kushabiana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni lazima wakutane hapo, lakini pia ni watu ambao wamekuwa washirika wa pamoja kwenye mambo mbalimbali na hata misimamo yao ya vita inavyoendelea ni kama inakaribiana kwenye asilimia nyingi zaidi. Kwa hiyo hata ukimtazama Trump anavyoongea, kuna wakati unaweza ukamuona kama anaegemea pia upande wa nani? Wa Putin. Kwa hiyo hilo kwa kuzungumza kwamba una ukaribu, unaona kweli wana huo ukaribu. Lakini nimependezwa mionekano na vitu vingi wanafanana, hata misimamo yao.
Kwamba mionekano, kutembea, sura unaona
Kwa mfano Trump amekuja na kutaka kurudisha nguvu na uimara wa Marekani.
Nguvu wa Marekani.
Na ukimwangalia Putin tangu amechukua madaraka katika nchi ya Urusi, ambapo kumekuwa kuna wakati ana shift anakuwa waziri mkuu, anakuja tena anarudi zile siasa za hapa na pale za nchi husika, au sio?
Nakumbuka.
Lakini anapopata madaraka yeye akiwa mwenye nguvu ya maamuzi, amekuwa akionyesha kwamba anataka kuirudisha Urusi iwe yenye nguvu, yenye mshikamano duniani na inayotambulika. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo unaona hapo wanakutana kwenye vitu vingi. Sawa. Lakini jambo la kufurahisha, sababu umeuliza kwa nini hakutaka kumpigia hadharani, na yeye akaja akazungumza baadaye kwamba kwa nini hakumpigia pale.
Yeah, alisema kwamba kwamba ningeshusha heshima nani?
Yes, of course. Hao wote unapotaja Urusi unataja na Marekani, unataja ni nchi ambazo ni super power. Kwa hiyo ukiwaangalia wale karibia nchi nyingine zote walizokuwa wameketi pale, sio Uingereza, sio Germany, sio Italia, umeelewa? Hata Ukraine hawana nguvu hiyo ya kuweza kuifikia nchi kama Urusi. Sawa. Kwa hiyo kuna mazungumzo fulani mnaweza mkayafanya kuwa ya faragha kwamba hiki kinachoendelea hapa wewe unakisemaje? Tunaweza tukaendaje ili kuweza kumaliza huu mtanziko? Mnashauriana kwa pamoja, lakini mkiwa kwenye chemba. Lakini kuweka mambo hadharani pale, kumbuka hawa Umoja wa Ulaya wanakuja pia na ajenda kutaka misimamo yao fulani iendelee kubaki vile vile.
Yeah.
Sasa utakapomweka kuwa live, maana yake wanaweza kusigana wakiwa kwa pamoja.
Sasa ule mkutano ambao ulikuwa unataka kutengeneza daraja unakuwa na uchafuzi ama uharibifu wa lile daraja, inakuwa sio kitu ambacho chenye afya.
Mhm. Yeah. Yeah.
Kwa Trump busara iliweza kumuingia na ni kitu kizuri, na ndio maana Nelly
Mm. Mm. Mhm.
hakuweza kuwakutanisha kwa pamoja
Mhm.
kwa maana Zelensky pamoja na Putin. Ameanza kukutana na Putin, si umeelewa?
Yeah. Mm. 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 Yeah.
Putin ndio anatoka kwenye taifa lenye nguvu, unapaswa kumsikiliza matakwa yake ni yapi.
Mm. Mhm.
Sawa, ukishasikia matakwa yake na mnashauriana kwamba namna gani mnaweza kuyapunguza, sawa, ama muwe kati kwa kati.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Lakini pia unapokutana sasa na Zelensky, pia naye unamsikia madai yake.
Mhm. Mm.
Baada ya hapo, mkichukua haya madai, vikao vingine vinaweza kuwa vinaendelea vya wanadiplomasia wa nchi zote, wanakutana kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakaa sawa.
Yeah.
Na baada ya muda marais mnaweza mkakutana tena, wakakutana katika kikao cha ambacho kinatabiriwa kwamba kinakuja kufanyika cha wote watatu.
Mhm.
Kwa maana unamkuta Putin, utamkuta Zelensky ambaye katikati yao kama mwenyekiti wao sasa anakuwa ni Donald Trump.
Mm.
Inakuwa inapendeza.
Yeah, nimeona Trump anasema kwamba hawezi kupeleka wanajeshi sasa. Hawezi kupeleka wanajeshi wapi? Ukraine.
Ni kweli.
Iko ingawa nchi za Ulaya zenyewe ziko tayari kwa sababu wao wapo karibu sana na vita vinavyoendelea. Wapo tayari kuwaweka wanajeshi kuingia ardhini na kuenda kuwasaidia nani? Yeye anasema kwamba kwa sababu ya wao umbali, tena kunatenganisha, kuna bahari nini na nini, kwa hiyo yeye haoni hiyo nini yake nyingine, lakini anafikiri kwamba anahisi kwamba mkutano utaofuata ndio utakuwa mkutano wa mwisho ambao utaamua, ambapo atakutana yeye Trump pamoja na Zelensky.
Yes.
Yeah, na anasema kwamba nani aache ubishi Zelensky, aache misimamo mingine ili vita ishe, aache misimamo mingine. Akiendelea kuwa na misimamo hiyo, kuna vitu ambavyo anaweza akapoteza. Sijui hiyo ndio misaada ambayo anaitoa labda Marekani, kwa sababu na anasema kwamba NATO hawawezi kuingia kwenye hiyo nini, NATO hawawezi kufanyaje kuingia kwenye hiyo vita. Nilikuwa nasikia jana ilikuwa mida fulani hivi usiku.
Ni kama dunia iko kwenye mtanziko.
Mm.
Mtanziko unaletwa na mambo kadhaa.
Mhm.
Misimamo ya Zelensky ni misimamo ya kutaka kuiendelea kuiona nchi yake ikibaki kuwa huru, na moja kati ya vitu anavyovitaka kwamba ili tumalize vita, mzozo umalizike, tusiendelee na mapigano, basi yale majimbo manne ambayo tayari yamekwisha chukuliwa, ukiacha lile la kwanza kabisa ambalo kura ya maoni Crimea mwaka 2014 ambao wenyewe waliondoka, tunazungumzia kuanzia 2022 ambapo vita sasa ilipoanza, yale majimbo manne unazungumzia Donbas, unazungumzia Luhansk, unazungumzia Kherson, unazungumzia Zaporizhzhia.
Mm. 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 Mm.
Haya majimbo manne ambayo tayari yamekwisha chukuliwa, kwamba anataka yarejeshwe, alafu kisharejeshwa sasa ndo tukae kwenye meza majadiliano, kwamba nirudishie kile ambacho ulikichukua, alafu tukae kwenye meza majadiliano.
Mm. Mm.
Kwa upande wa Putin anasema hapana, yani mimi niko tayari kumaliza vita, lakini haya majimbo manne ambayo tayari tumekwisha chukua haya sitoyarejesha, ila tubakie hapo hapo kwenye mazungumzo, lakini haya tumemaliza. Na ukiendelea kuwa king'ang'anizi kwa muktadha sasa wa Putin kwamba nitaichukua nchi yote, sio manne, nitachukua nchi yote, sawa.
Mm. Mm.
Hapo sasa ndo unapoanza kuona ugumu wa ili jambo lenyewe. Sasa kwa nini Trump anamwambia kwamba, na yeye anaamini Trump kwamba mwenye uwezo wa kuimaliza vita hata kesho ni Zelensky, kwa maana yeye kitendo cha kusema kutokukubali kwamba haya basi umeyachukua tumalize hapa, basi vita inamalizika.
Mm. Mm.
Na Trump anamwahidi kwamba niko tayari kukupa msaada wa kukupa ulinzi kwa maana wa kijeshi, baada tu wewe kukubali hayo nitakupa msaada, kwa maana hauwezi kuingia kwenye hatari nyingine, hawezi kuwa tishio tena.
Hapo Zelensky anahisi kwamba wanasema pole toto pole, chukua pipi anajua.
Kile ambacho kama anaingizwa kwenye mtego.
Mm.
Lakini kingine kwa upande wa Putin anasema haioni, hayuko tayari kuiona Ukraine anaenda kujiunga kwenye umoja wa kujihami wa nchi za Ulaya au nchi za magharibi.
Mm. Yeah. Umoja. Yeah, nimeona jana plan, na Trump nimeona jana msimamo wake anasema kwamba amemwambia Zelensky kwamba hataki kujiunga na NATO.
Sio? Ukiangalia na kwa nini Zelensky anataka kujiunga, ukiangalia chapter 5 ya umoja wa kujihami wa nchi za magharibi NATO, inasema kwamba akivamiwa mmoja tumevamiwa wote.
Mm.
Kwa hiyo ikitokea sasa ni kama mtego kwamba ikitokea Ukraine imevamiwa tena
Kwa hiyo mtego ule.
Na Russia.
na Urusi ambapo tayari anakuwa ni mwanachama wa NATO, basi hizi nchi za ambazo ziko kwenye umoja huo wa NATO zitaweza kuingia full scale.